Zaidi ya watoto 25 waliozaliwa na matatizo ya njia ya haja kubwa wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa bure na Hospitali ya Rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Zoezi hilo linatarajiwa kuanza Jumatatu ijayo, litafanyika kwa wiki moja na kuwashirikisha madaktari bingwa kutoka nchini Marekani, lengo likiwa ni kuwasaidia watoto wenye matatizo hayo ambao katika kipindi cha mwaka mmoja hospitali hiyo imewapokea takriban watoto 200 wa aina hiyo. Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Hadi sasa zaidi ya watoto 100 wenye tatizo la njia ya haja kubwa walifanyiwa upasuaji katika awamu zilizotangulia, ambapo mkurugenzi wa hospitali ya Bugando Profesa Abel Makubi anawalika tena wazazi wa watoto wenye tatizo hilo.
Hii huduma itafanywa kwa wagonjwa wote ambao wanahisi au wazazi wao wanahisi kwamba wana matatizo hayo ambao wanapata shida katika haja kubwa. Baada ya uchunguzi pia tutawapa tiba ambao wataonekana na matatizo.
Tunategemea tunaweza tukafanyia upasuaji watoto kati ya 25 mpaka watoto 30. Na kwa upande wa gharama za upasuaji kwa watoto, upasuaji ni bure kama ilivyo sera ya serikali.
Aidha, katika kukabiliana na tatizo sugu la wizi wa dawa, hospitali ya Bugando imeboresha mfumo wa upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa.
Moja ya gap ambayo tuliona ni wizi wa madawa. Wananchi walikuwa wanafika hapa wanakosa dawa, wanaambiwa wakanunue mahala pengine. Management imekuja na mpango ambao umewezesha sasa hivi hali ya upatikanaji wa dawa kufikia asilimia 95.
Tunapata dawa vizuri, tunahudumiwa vizuri, ila wale wagawaji wa dawa ni wachache, maana mtu unakaa sana mahali hapa.
Miongoni mwa matibabu yanayotarajiwa kutolewa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi kwa mwezi Novemba na Disemba ni pamoja na tatizo la ngiri, mishipa ya fahamu, uti wa mgongo na ubongo, sanjari na magonjwa ya macho. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.